Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Zile apartment za Kunduchi Beach nao tunafanya final touch, yani tunafanya zile stage za mwisho mwisho kabisa. Na leo nina kitu ambacho ningependa niwaonyeshe ama ningependa niwashauri wadau wangu ambao mnanifuatilia kila siku kwenye kazi zangu. Leo nina milango ambayo nimeshaifanyia installation. Nitaenda kukupa sifa na ubora wa hii milango. Karibu. Bwana, huu ni mlango ambao ni chuma kabisa. Ni mlango wa chuma, lakini huu mlango ulivyo unaweza ukasema ni mlango wa mbao kutokana na namna ambavyo ilivyodesigniwa, kutokana na namna ambavyo imefanyiwa decoration ya ua. Ni mlango fulani ambao unapendeza. Kwa hiyo huu mlango kwanza una sifa kuu mbili. Kitu cha kwanza una decoration nzuri, yani una muonekano, lakini kitu cha pili ni mzuri sana kwa ajili ya security. Na cha tatu zaidi cha kuongezea, ukiweka mlango huu hauhitaji tena grill, kwa maana wenyewe ni full security. Ni mlango ambao wenyewe yani mwizi nini. Na kitu kingine cha kuongezea ni kwamba ni mlango ambao una funguo za kutosha. Ni mlango ambao una funguo za kutosha sana, yani funguo zake ni nyingi. Pita kuonyeshe funguo. Na kitasa chake ni kitasa ambacho kinaeleweka, kitasa ambacho kinajielewa, funguo zake ni nyingi, lakini pia ni mlango ambao yani kama nilivyozungumza mwanzo, security yake ni ya kutosha na unafunguka vizuri, hauna yani ukiwa unautumia nadhani umeona hauna shida yoyote, haupigi kelele, ni mlango ambao unatulia kabisa. Sasa hivi ni milango ambayo ya kisasa sana imeingia sasa hivi, ni milango ambayo ndo the best kwenye swala zima la kufanya installation ya milango kwa ajili ya kubana bajeti ya kuweka grili na mlango ambao, na watu ambao wanaweka milango ambao wanakumbana na changamoto ya mchwa na nini. Kwa hiyo hii ndiyo kiboko kabisa. Yaani ukiweka hii haina biashara ya kurudia rudia, haina biashara ya mchwa, hamna biashara ya wizi. Hii ni full stop. Nadhani unaona wenyewe ulivyo. Na kwenye hizi apartment tumetumia milango hii, lakini kwa sasa hivi pia kuna zoezi zima la installation ya kuweka boxi za umeme ambazo tumeanza na nyumba hii and then tutafata nyumba hii. Na ukija kwa nje huku tumeshaanza kuweka sehemu za haya matundulizi juu, kwa maana tushaanza kuziba. Kwa hiyo kinachofuata hapa tutapiga plaster. Tukishapiga plaster tutaweka fascia board. Tukishaweka fascia board tutaweka PVC, kwa maana kwamba hizi mbao zote unazoziona hazitaonekana. Itaonekana kama boxi fulani hivi, ambayo ni nyumba ambayo itaonekana kama ni boxi. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo tunadili nayo na ni nyumba fulani ambayo ni very affordable, ni apartment ama ni nyumba ya kuanzia maisha. Na ningependa nikuonyeshe kwa watu ambao wananifuatilia leo, ningependa niwaonyeshe ni nyumba ambayo ina chumba kimoja, ina sitting room, ina jiko, lakini pia ina toilet public. Hii ndiyo sitting room yetu. Hii ndiyo sitting room yetu. Hapa unapaona ni sehemu ambayo mtu anapoa, ana cheki TV yake. Ukuta wa TV ndio huu na huu ndio ukuta wetu wa TV. Kwa hiyo vitu vyote vinakuja vinakaa hapa. Na ukija huku, huku ndo chumbani, ni chumba kikubwa kama ambavyo unavyokiona. Ni chumba ambacho pia hapo unaweza ukapata switch ya kuchajia simu, kufanya nini, lakini pia kuna ukuta wa TV na wenyewe kwa ndani. Lakini pia kuna mfumo wa AC na kuna mfumo wa kuwasha taa. Huu ni mfumo wa kuwasha taa za nyumba yote, lakini pia chumbani utakuwa unazimia hapa. Lakini tukija kwa huku kuna hii ni open kitchen ambayo ni jiko. Hii ni open kitchen ambayo ndio jiko letu, na huu ni mfumo wa umeme wa jikoni. Lakini ukija kwa hapa hivi kuna korido. Hii ni korido ambayo mahususi kabisa kwa ajili ya kuweka sinki, kwa ajili ya kunawia mikono hapa baada ya kuwa umetoka chooni. Na choo chetu ni hiki hapa, ambapo tutaweka choo hapa cha kukaa, alafu kutakuwa kuna partition ya kioo ambacho kitakuwa nusu. Lengo na dhumuni ni kwamba hapa ndo kutakaa bomba lile la mvua, kwa maana maji yatakuwa unakogea hapa. Kwa hiyo tunaweka hii partition ili maji yasiwe yanaingia huku. Chumba ni choo fulani ambacho kipo vizuri, ni choo ambacho yani kikubwa, kina nafasi ya kutosha, dirisha lake lina hewa ya kutosha. Kwa hiyo hizi ziko tatu, wadau wangu. Ukihitaji ramani, ukihitaji kujengewa, nipigie kwa simu namba 0659 87 77 56.